Programu hii inatoa fursa kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanataka kujiunga na high school, lakini vile vile wanaweza kujiunga na vocational school. System ya elimu ya Finland ni kwamba mwanafunzi anaweza akimaliza form 4 anaweza akapita njia ya high school then akaenda chuo kikuu, au anaweza kupita njia ya vocational school then akaenda chuo kikuu. Kwa hiyo fursa hii ni adhimu, na kama mnavyojua tayari nilivyoeleza hapo ndani, kuna wanafunzi ambao tayari wamefaidika na programu hii. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sharti kubwa na pekee ni mwanafunzi anabidi ajifunze lugha, na hii program ya Finest Future inafundisha lugha, kwa sababu ili kuweza kupata elimu bila ada kule Finland, sharti kubwa ni lazima ujue lugha, kwa sababu ukienda kule utasoma kwenye shule zao kwa kupitia lugha ya Kifini. Kuna njia mbili. Moja, kuna njia ya kusoma lugha kwa kupitia mtandaoni online kwa miezi 12, ambapo mwanafunzi atatakiwa kusoma siku kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, siku 4 kwa wiki, kwa muda wa saa nzima na dakika 15, ambayo baada hapo akipata cheti cha lugha hiyo, then tunamsaidia na kwenda ubalozi wa Finland hapa Dar es Salaam, na anaomba kupata residence permit. Lakini zaidi sana nataja residence permit tofauti na sehemu nyingi ambazo nchi nyingi wanazotoa, unapata visa ya kwenda kusoma, lakini hii wanatoa residence permit ambayo hii sio tu itakuruhusu kusoma bila ada, lakini pia itakuruhusu kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ukienda kule utaweza kufanya kazi part time, ambayo hiyo itakuwezesha kumudu maisha. Kama nilivyosema, hii ni elimu bila ada, lakini gharama za maisha ukiwa kule kwa maana ya malazi na chakula utajilipia. Lakini ukiwa ukaweza kufanya kazi, kwa sababu ile residence permit inakuruhusu kufanya kazi na kazi ziko nyingi, then utaweza kumudu maisha ukiwa kule.
So I think that we expect to see many, many more youth from Tanzania coming to Finland. So we've been very happy with the students that are now coming to high school and vocational school in Finland from Tanzania. So we would love to see many, many more. And my understanding is that there are about 3,000 students going abroad for studies from Tanzania every year. So I would be very happy if 1,501 would come to Finland every year, because that's the only way to know that you are biggest in the market if you have more than half of the market. So 1,501 students would be a very, very good start coming to Finland from Tanzania every year.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chap chap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza, Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.